Ni baada ya utulivu wa siku chache kumeonekana kwenye uwanja wa mapigano, ndipo kwa mara nyingine mlio wa risasi umeanza kusikika katika mji mdogo wa Mweso, magharibi mwa Kichanga, wilayani Masisi, Kivu Kaskazini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambako waasi wa M23 wameanza mapigano mapya dhidi ya jeshi la serikali. M23 wanashutumu jeshi la serikali kuchukua maeneo wanayoyaacha kufuatia makubaliano ya Angola, wakisema maeneo hayo yanapashwa kuchukuliwa na kikosi cha jeshi kutoka Afrika Mashariki. Mapigano yanaendelea kusababisha wakazi kukimbia na kuhama maeneo yao, kitu kinachoendelea kuongeza tatizo la wakimbizi wa ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Huku kwenye tulitoka mambo kunatendeka kule ni ajabu sana, haiko siri. Nasemea mbele ya Wakongomani, nasema mbele ya nchi nzima za Afrika, tunateseka. Mutafute suluhisho iwezekanayo kusudi tupate amani yenye kudumu. So tukafata historia ya zamani, baba zetu na baba kuu zetu hawakuishi maisha kama hii, hawakuishi maisha kama na hii, lakini sisi tunakosa kama tulikosea Mungu nini?
Mapigano haya yanaendelea kuleta mvutano kati ya wanasiasa Kinshasa, huku upande wa upinzani wa rais wa zamani Joseph Kabila ukiomba serikali kutafuta suluhisho la haraka kuhusu usalama wa wakazi kabla ya uchaguzi mkuu mwishoni mwa mwaka huu.
Sisi tunaomba barudishie FARDC fashi yake ya kukomande armée na maopération na administration, baache kutudistraire na bitu ya M23 parce que M23 haiko bitu iko kule kwetu, ni ile tu Uganda na Rwanda mapatano walikamata na Felix wamaliziani, waache kudistraire Congo, batutie ndani ya hali inayofaa na kupana bahati kwa Congo ili Congo ijengwe bupya.
Huku wanawake na watoto wakiwa ndio waathirika wa kwanza katika machafuko haya, wamezidi kusihi jumuiya ya kimataifa na mataifa mengine kuingilia kwa haraka mzozo wa Kongo eneo la mashariki.
Rais wetu wa nchi President Felix Tshisekedi Tshilombo, tunamuomba asichoke, anunue silaha nyingi na atuambie sisi wanamke tusaidie arme namna gani, tusaidie jeshi letu namna gani. Tuko tayari kuwakuja pembeni yao na kuwasaidia wamalize hii vita.
Umoja wa Afrika mwishoni mwa wiki ulitembelea mji wa Goma, Kivu Kaskazini, mashariki mwa Kongo, ambako walikutana na viongozi wa serikali na kamati ya usalama pamoja na wakimbizi wa vita wanaopatikana kambini Kanyaruchinya.
Ni yani matatizo munayoishi ndani na yajua na yafahamu vizuri. Na ndiyo maana viongozi wa RDC wako wanafanya nguvu, wanapita nchi zote kuambia watu mkuje mutizame matatizo, sababu raia wako wanatesekana.
Jeshi la Uganda UPDF ambalo linatarajiwa kutumwa wilayani Rutshuru, Kivu Kaskazini, likiomba makundi yote inayoshikilia silaha bila ruhusa ya serikali kuacha silaha hizo kwa mara moja.
Ujumbe kwa raia wa North Kivu ni kwamba cha kwanza, sisi wote ni Waafrika, sisi wote tunahitaji amani, na tunajua kwamba bila amani development haiwezi kuwepo. Wananchi lazima wataendelea kuathirika kama hakuna amani, na kwa hivyo tunaomba wananchi wa North Kivu kutuunga mkono kwa kazi ambazo zimetuleta kufanya hapa, tuzifanye pamoja wakiwa wanatuunga mkono kuhakikisha kwamba nchi kwa sehemu hizo ambazo sisi tutakuwa na kuendelea ikuwe salama.
Bale Devote, mmoja wa kina mama hapa katika mji wa Kinshasa, ameomba wanawake mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuwa na tumaini kutokana na matatizo wanaopitia. Austere Malivika, Sauti ya Amerika, Kinshasa.
Mpendwa mfanyabiashara, Ni wakati mwingine wa kulipa kodi kwa awamu. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA imerahisisha ulipaji kodi. Sasa unaweza kuwasilisha ritani, kulipa kodi yako kwa wakati pamoja na madeni ya kodi unayodaiwa kwa njia ya mtandao kupitia lango la mlipa kodi, yani taxpayer portal. Na kwa mfanyabiashara anayekadiriwa, anasisitizwa kufika katika ofisi ya TRA iliyo karibu ili kufanya makadirio na kulipa kodi kwa wakati. Kumbuka, awamu hii kodi inalipwa kabla au mnamo tarehe 31 Machi 2023. Tafadhali, ukiuza toa risiti, ukinunua dai risiti yenye thamani sawasawa na kiasi cha pesa uliolipa.
TRA, pamoja tunajenga taifa letu.